Hello, welcome back to my YouTube channel. This is Evelyn Kamugisha Migabo one more time. And today niko hapa, niko na mgeni. She has an amazing story. Imagine living for 2 years with cancer without chemotherapy. Is that even possible? Yes, it is. Wacha tueleze. Kwanza tuambie wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Edith Wangodegwa from Nyeri County, place inaitwa Karatina, lakini naishi Githurai 45.
Ati from Nyeri, hiyo jina ina sound Nyanza uko sure?
Karatina, Mogikuyu.
Eh, Mugikuyu. Mimi unaona nikikaa?
Githii.
Get this what?
Kisii.
Mimi Mkisii. Oh, Chris ameanguka. Chris alikuwa anasema mimi nakaa Mjaluo. Sasa leo niko Mkisii. Ai, wacha tu ni. Ah, thank you so much.
Oh, welcome.
Okay, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Sasa ati you have cancer.
Yes. I don't have cancer. Okay, I declare I don't have cancer.
Amen.
Though the doctors said, I say the doctors said, I have cancer stage 4 of the breast and the lungs.
Yes. Okay, now tell me how it started. Ilianza aje? Ilianza lini?
It started back in 2018. Na I was just seated in my bed sitter.
Yes.
Back then I was staying in Kasarani. Then it was on a Sunday, sikuwa nimeenda church, and it was saa 6 na dakika 5 ya mchana. And nilisikia kama nimegongwa na kitu ta hapa chini ya matiti. Hai, nikashindwa nani amenigonga and I'm all alone in the house.
Yeah.
Nikatoa nguo zote nikafanya hivi, nikaona hakuna kitu.
Yeah. Hakuna.
Then all of a sudden nikaguza, nikasikia pale kuna kitu imekuwa ngumu, lakini sikushughulika.
Ngumu.
Although I called a certain pastor nikamwambia, nimesikia. Akaniambia, wewe na ni uoga nini? Tukaomba, akaniambia, hapo hakuna kitu. Then nikakaa, by then it was around March 2018. Then come May, by then I was dating. I got pregnant. Nikaanza shida ya kujikuna ile place. I started scratching myself. Nikaanza kujikuna, kujikuna. The more najikuna, the more ina harden. Then ikakuwa imeaffect matiti yote. Najikuna, najikuna matiti.
The whole matiti. But I change color.
Yes, now the whole haiku ina change color. The whole matiti ikaanza tu kujikuna, kujikuna.
Just kujikuna.
But by the time I was approaching 4-5 months pregnant, it started changing color to yellowish. Lakini hakuna kitu ilikuwa inatoa. So by then I was starting my clinics. I went to the hospital, nikaambia daktari. Akaniambia, we, ikifika ni shida ya matiti, we don't just lash. Kuna ile diagnosis yenye inafaa kufanywa ndio shida ijulikane ni gani. Na mtu akiwa na mimba hatuwezi tu enda kama tumedunga matiti juu ni kanyama kanatolewangwa tujue shida yenye iko.
Yeah.
So I was given two options. By the time I was 5-6 months pregnant, to terminate ama nigoje nizae ndo diagnosis ndio nijue shida ni nini.
Ndio ujue ni nini.
But I said, hey, I'm 31, sina mtoto, alafu nitoe huyu. Nikaambia Mungu hapana, kwanza nitazaa. I carried my pregnancy na hiyo tu shida ya kujikuna, kujikuna, kujikuna up to 9 full months. In fact, I gave birth at 41 weeks 3 days.
Wow.
By then, my sister was staying at Kitengela. She told me to go visit her. I went. So akaniambia, hey, nawe unakaanga aje? Hata uendi hosi, huna uchungu, huna nini, mtoto amepitisha masiku, auendi hata kuangaliwa ni nini, kwa nini hauna uchungu nini.
Masiku.
So she told me she'll take me to Saitoti Hospital Kitengela, ndo niende nifanyiwe scan niangaliwe kwa nini. But by then mtoto alikuwa tu anacheza. I went for an elective CS. I got my baby, 4 kg, a baby boy, very healthy, very handsome.
Wow. Handsome.
Yes. After that, I did show the doctors my breast the way it is. Hey, they were like, sijaiona kitu kama hii. I was told you are not going home. Tutakutoa hapa, utaenda Kajiado with your son. Ndo sasa diagnosis, utolewe nyama, daktari aangalie shida mahali iko.
Angalia ni nini.
I said it's okay. Haya, lakini nikakaa nikasema, lakini Kajiado naenda najua nani? Hakuna mtu najua who will be coming to check on me.
Yes.
Hakuna.
Alafu tena niko na kidonda ya CS. Nikaambia daktari, "Oh, would you mind giving me 2 more months?" Nasikia venye nasema, "Would you mind giving me 2 more months? I go home first and heal the CS wound.
Then I go back. Then I go back to the hospital to check.
Then I go back to the hospital for the diagnosis." Daktari na nurses wakaniambia it's okay, lakini tupatane na West Street ya Kitengela, kama hujaenda hosi tutakutandika. I said it's okay. I went home with my baby. Nikaenda, matiti zikakataa kutoa kitu. Like the nipple was not producing it. Both breast now.
Hakuna maziwa.
Nipples hazitoi kitu. Nikasema ni zile tu za kufinya uone kama kuna kitu inatoka. Sahii moja imefura, it was double.
Yesu.
This one was normal.
You uko na roho ngumu.
Yes, the left one was normal, but the right one was double the other one.
Yes.
So even as I was studying, you could see, you could tell, you could tell there is some abnormality, but I looked healthy from outside.
Songa. Yes. Yeah.
Now I decided, ah, let me go back to my shags. At least niliona sasa kitu ya kwanza sikukuambia. By the time I had that
Kanini?
kama nimedungwa hivyo, rejection started from there. I was dating, jamaa akapotea.
Oh my God.
Nilikuwa na kazi, I was being paid well, nikafutwa. Unaona shida zikaanza. So I was like, nakaa Nairobi nikifanya nini? I would rather go back home. Ndo sasa juu kule kuna cancer center Nyeri Referral, niende nianze treatment wapi, niende diagnosis pale na treatment or whatever. But back on my mind nilikuwa nasema najua, hata nilikuwa nasema, ah, this one is not cancer, 'cause kulingana na venye iliingia nilisema this is a demonic thing, this is not cancer.
Ulikuwa umeshashuku ni cancer? Yes, this is an attack.
Yes, this is an attack. So I went back home. Although I was communicating with one of my favorite aunts, although now she's late. So I told her, "Hey auntie, we kuna hivi na hivi na hivi na hivi." She was like, "Eh, let me tell your other aunt, she was driving, tukukujie, you come home, ndo sasa tukupeleke nini hospitali." They came for me. So I went home. Hey, nikaenda. By then my dad was there, though he's now late. My mother is still there. So venye nilienda home, the first person I met was my mother. Do you know she didn't want to see me?
Pia yeye akakureject.
Akani reject. Like,
Acha.
niki
Niki.
umekuja, this you are sick, this ni mtoi, usilete magonjwa yako ya shetani huku.
Oh my God.
That is my own mother. That is what she told me. Usilete magonjwa yako ya shetani huku. I was like, hey, what is not happening?
What is happening?
Hmm?
Yes.
So I told my aunt, she told me, eh, that is what she has said. Akaniambia, we utatulia, you go to the hospital, go get the diagnosis, then from there we shall know the way forward. But by then I had not told my dad yet. But my aunt was insisting, tell your father. And was like, you know, my dad is old now, I'm going to give him stress.
Stress.
Akaniambia, we usijali, mzazi hawezi kaa bila kujua, nitamwambia after ukishaenda nitamwambia.
Kujua.
So I didn't even have money. My aunt, my cousins wakachanga. I got some cash, went to Nyeri Referral. So I went to the kwenda tu hivyo process za kwenda hospitali, nikaingia kwa daktari. So I met a lady. Nikaulizwa pale, shida yako ni nini? I said breast. Nikaambiwa watu wenye wako na shida ya matiti wanaenda room 26. So I was directed there. Tena nikapata daktari, nikamwambia, akaniambia, let me see the physical assessment. Nikamwonyesha, akaniambia, why? You know you're supposed to be in the ward right now. Don't forget I'm holding my baby. He's now 2 months, some weeks. She told me, you're supposed to be in the ward right now.
Na saa hiyo at 2 months mtu huyu anakunywa nini na haitoi?
Mtoi sasa nimeanza kumbuyia NAN. Mtoto anakunywa NAN anatapika. Anakunywa NAN anafura mwili. Like sijaiona watoto wengine babies have been taking NAN.
Yes. Yeah.
Hi. But I would go chemsha maji. I add milk. He would drink and he would only take one particular milk, Tuzo.
Oh my God.
The rest would react.
Hii milk tu ya nini ya duka at 2 months.
Ya duka tu ya packet, I would go buy Tuzo at 2 months. I would buy Tuzo, then I mix with water, mtoto anakunywa.
Oh my God.
But he was crying 'cause I was saying, hey, unajua boys tu naona, hey, hashibi, but Napambana tu. Now the doctor said, "We, you are supposed to be in the ward right now." Hey, nikamwambia, "Wacha nitoke kidogo nifikirie." Like, I
What tena?
ward tena?
What the hell is this? Uh-huh.
Nikatoka, nikaenda mahali kwa kahoteli, nikaanza kulia. A certain woman came, akaniuliza, "Ni nini unalia na nimeshika mtoto?" Nikamwelezea, nikamwambia sasa mimi nimeambiwa nafaa kukua ward. Nikampea kastori kama mamangu venye nilienda home, akaniambia. Then she was like, "No, no, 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 just call her. You know mzazi ni mzazi tu, labda alikuwa na stress nini, just call her umwambie umeambiwa ulazwe, ndo kama ni mtoto aende naye, we ubaki hosi." Then I called my mother, nikamwambia, I'm told nafaa kulazwa. Akaniuliza, "Sasa unataka?"
Your mom.
Yes, I told her, daktari amesema nilazwe 'cause siwezi fanyiwa diagnosis hivyo tu. Ati akaniuliza, juu ya kapimple tu na si uchome na maji moto? I was like, "Guy,
Our mamas, our mothers. Yeye kichwa hiyo pimple ndio unataka
hii pimple si uchome na maji moto iishe tu hivyo."
iishe tu hivyo. Oh my God.
Nikamwambia sasa nachoma nini na ishaanza kukaa ni kama inaturn kukua kidonda. Like nilikuwa nimejaa mapimple, matiti yote imejaa mapimple. He, akaniambia, "Sasa unataka nini?" Nikamwambia sikuwa nimebeba nguo hata za mtoi, sikuwa nimebeba, na mtoto hana nini, hana maziwa, uniletee. So she came. Nikarudi kwa daktari, nikamwambia, daktari alikuwa ameniambia by 3 p.m. huku umedecide kama unalazwa, ndio sasa nikushughulikie file nini kila kitu. So I went back, nikamwambia I've decided. Nikashughulikiwa file, akaniambia, "Shika hii file, go to the casualty," as I waited for my mother. Nikaenda casualty, nikaenda nikapata daktari mwingine casualty, a young gentleman. Akaniambia, ati shida, akasoma file, ati shida yako ni nini? Matiti. Ebu lala hapa. So si unaona kule casualty kuna sasa ni kule casualty kwenye watu wenye wako na ma accident wanaletwa nini. So nikaingizwa hapo, akanilalisha kwa kitanda hapo. So like physical, nikaambiwa lalisha mtoto hapo. Unaona mtoto wangu ana shida, lakini ni hosi, ni kuchafu nini. He was like, "Guy, ulikuwa unangoja nini kitambo ifike huku? Do you know this is," sijafanyiwa diagnosis, lakini he was like, "Do you know this is cancer stage 4? You are going to die." So I started crying.
This is bad. Imagine. This is bad. Imagine just like that mtu anakuambia.
Yani ananipima na macho, akaniambia, "Do you know this is cancer stage 4?
Eh?
Do you know you are going to die?" I was like, eh?
Hebu kiasi kiasi tukae kwanza. Wacha nilete, wacha tukae kwanza. Ehe. Ni sogea hapa, sogea hapa. Come, come, come closer. Sasa daktari badala akupee hope, anakuambia you are going to die.
Eh. Anipee hope. Akaniambia, "Do you know this is cancer stage 4? You are going to die. What were you waiting for? Is this your son? How old is he?"
Oh
Nikamwambia, akaniambia, "Usijali, lakini wewe you are not going to live longer than 3 months."
my God.
Eh? So I cried, I cried, I cried.
I know.
Uko na nani? Niko peke yangu. Tafuta mtu akuja akae na mtoto, huwezi lazwa na mtoto huku.
Akiwa too harsh like that.
Eh, akiwa tu, he was so, in fact he was so harsh.
But I think pia ni vile wewe ulikaa, you did not react. Wewe umekaa na ugonjwa na ugonjwa, I think hiyo ndio imemkasirisha daktari.
Nimekaa tu. Eh.
Wacha tuwatetee hivyo, though it is not good.
So my mother came. Venye alikuja, daktari akamwambia, sasa huu utaenda na mtoto naye atabaki. So I was like, guy, unajua sasa hata mama wazee ataenda kuangaliaje mtoto? Nikauliza daktari, siwezi kaa naye. Daktari akanieleza, sasa unaweza kaa na mtoto huku, haya, huwezi rudishwa maternity, the baby is beyond maternity, huwezi pelekwa room iko na huku kwa watu wa cancer, sijui juu ya madawa nini.
Yeah.
So the only option they had, nilipelekwa ile room yenye ilikuwa na watoto wenye wamechomeka, like they are there with their mothers. Nikaenda huko ndo na mtoto wangu. Ha, nikalazwa. It was on a Monday. So Tuesday doctors would come, watatu watatu. Like I was seen by allowed 12 doctors in a day.
Oh my God, that was serious.
That was serious. Daktari anakuja, kila mtu na faili yake, unahojiwa story from where it started up to where you are now. Haujafanyiwa sample, maswali tu for like 3 days, maswali tu, maswali tu, maswali tu. But by then I was getting drips through mishipa, madawa tu zenye sijui ni za nini, nilikuwa tunapewa. Haya, Then I stayed there. After 3 days nikaambiwa sasa, there is one doctor who came akaniambia, oh, daktari alikuja, nilikuwa namuuliza, lakini hii zikuwa cancer? Ananiambia, "Ah, it's 50-50. Shida ya matiti inaweza kuwa cancer, inaweza kuwa mastitis, sijui inaweza kuwa nini, so don't worry, even if it turns out to be cancer, utapona."
Afadhali huyo.
Eh, utapona.
Si huyo anakuambia unakufa. Aha.
Utapona. So they told me, but we have two options.
Aha.
Tunaweza kupeleka theater uende utolewe nyama tupime, ama ununue sindano ile ya kuinject inatoka na nyama, unafanyiwa nini, diagnosis.
Aha. Aha.
So I was told to choose. Nikachoose ile ya sida. Si unaona bado naogopa kwenda theater.
Yes, ndio.
Nikasema nataka sindano. Nikaambiwa ninunue sindano. So I had to send money to a certain doctor side za Kenyatta, akanitumia sindano na G4S it came. By then nafanyiwa blood test, wananiambia hatuna hizi vipimo huku, zinaenda Aga Khan Hospital, inaenda inapimwa huko, then naleta results huku. Sasa nikaambiwa tutakufanyia venye sindano itakuja, tutakufanyia biopsy. Biopsy ni kutolewa nyama, na ni sindano mrefu inatoshana hivi, so painful.
Nani? Nani painful?
Okay, people say, I think it depends with one experience. Other cancer patients say biopsy is not painful, but mine was very, very, very painful.
Yes. Very painful.
So sindano ikakuja, the daktari akaniambia I need to take eight samples, tunyama, and they are very tiny, huwezi hata tuona, tudogo kabisa, lakini sindano yenye inakutoa inatoshana aje, and it has a hook, so inaingia ndani alafu inatoka nyama inatoka nayo.
Tudogo. Eh. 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 Inakatoa. Eh.
Imagine ukiingizwa hiyo sindano 18 times. Unasikia daktari anataka 8 samples, lakini mi nimedungwa 18 times.
18 times.
Reason being, kuna moja anatoa anasema reject, anatoa ingine reject, anatoa ingine this one is good, anatoa ingine reject.
Ah. Eh.
I really, really, I cried mpaka daktari mwingine alikuwa hapo, alikuwa anafunzwa, akaanza tu kulia.
Uh-huh.
Nikasema huyu hata hawezi kuwa daktari.
Sasa mgonjwa anaanza kusema huyu ehe. Ehe.
Mgonjwa analia na daktari analia.
Yeah. So let's go. Sasa now wakachukua sample then waka
Venye walichukua sample, nikaambiwa sasa hii ikafungwa vizuri, it was wrapped well, nikaambiwa nipelekee Aga Khan. So my brother came, kamwambia shika hii unipelekee sample Aga Khan iende ifanywe, hawa Nyeri referral hawana hizo test whatever. Ikapelekwa lab, nikaambiwa sasa hatutakuweka hapa juu hii kitu ita take 3 months results zitoke, 3 weeks I mean, or to one month, so you'll go home, then you come for the results. I went home. So my aunt told me, "Sikuje tukakae na wewe?" Nikamwambia ni sawa. By then she was living in Embu. I carried my baby, my clothes, tukaenda.
Ukaenda Embu.
Sasa after 3 weeks nikapigiwa simu na hospitali, the results are out. So my aunt, I told her, she told me, "You'll go alone?" Nikamwambia nitaenda, taendea. So again I carried my baby, 3 months some weeks, tukaenda hadi Aga Khan.
Mkaenda.
Tukaenda hapo reception, nikamwambia, "Hey, I'm so and so, I was called, my results are out." Akaniambia goja nikuitishie. Nilikuwa nimekaa kwa form. Hayo, nikaona jamaa amekuja. "Yahoo, Edith. Okay, these are your results. Hii bahasha moja ni yako, ingine ni ya daktari." So I was like, unaweza nielezea kidogo? Is a lab guy. Akaniambia we are not permitted to explain anything to the patients. You'll take the results back to where the tests were done, back to Nyeri Referral. So I was like, okay, they were not sealed. So mi nilifungua, nilikaa tu hapo reception, nikatoa moja. It was allowed six pages. So I started seeing things to do. Hey, grade, kitu ya kwanza nilikutana nayo ni namba kubwa imeandikwa hapo grade 3, nikasema bas.
Stage 3 yani.
Sasa nikajijazia. Si stage saa hizo, mi sasa ndo najijazia hii ni stage juu nimeona grade 3, nikasema bas.
Eh.
This one is stage 3.
Eh. Cancer.
Ai, nikaona terms zingine huko sielewi. Yenye sishiki, naingia Google naona we, ai, hii ni cancer. Naona jina ingine hapo sijui
Sasa unaona ubaya wa watu sasa. Anaanza kuongea Google, wewe ndio unaanza kujiua peke yako.
Nikaingia Google nikasema we, My friend, this is cancer.
Yes.
I'm there and I'm shaking like this.
I know.
Na mtoto nimeshika, vibuyu ziko hapa za maziwa na nini, lakini naambia Mungu, because of this baby boy, nipe nguvu.
Eh. Yeah. Mhm.
Nikamaliza, nikafunga. Nikiwa huko Nyeri Referral, the doctor had told me, we ukienda results zitoke, utakuja kwa kanyumba kako pale kwa kagorofa. So I was like, kwa nini nisilete huku? Kwa nini nipeleke kwa kagorofa?
Mhm.
I started inquiring, na hii gorofa ni nini? Nikaambiwa Cancer Care Center. Eh?
Eh.
So I went, nikapeleka results zangu. Ilikuwa masaa ya jioni saa 10 hapo. Nikapata watu washamaliza chemo. Juu hapo ndo watu hupewa chemo, lakini nikaingia nikapata around three nurses, three doctors. So they were like, huh? Tukusaidie aje? I was holding my baby, nikaambiwa I was told to bring these results here. Nikapea daktari mmoja akaniuliza, naweza kushikia mtoto? One of the doctors, I told them yes, akashika mtoto. Huu mwingine akachukua results, now a nurse. Aka go through, akaambia daktari mwingine, akaniangalia like na alama ya mshangao, then handed over to another doctor. The other doctor handed, wakaniuliza, where is the patient?
Yaani hawaelewi chenye wanasoma na mwenye wanaona.
Hawaelewi chenye wanasoma na mwenye wanaona.
Yeah.
Nikawambia, I'm the one. This is your baby? Yes. How old are you? Eh? Nikamwambia. Kidogo kidogo nikaona nurse akaniambia, shikiwa mtoto hapo, you come. He, tukaenda, nikaona nimeingizwa room imeandikwa guidance and counseling. I was like, bas, I'm dead.
Mhm.
Kwisha mimi. Yogwa. Nikaingia.
Mhm.
He, akaniuliza ati, now without wasting time, did we tell you what we were diagnosing? Nikamwambia eh. Lakini kwanza before then akaanza kunihoji story, what's your name, how old are you, you are born in a family of, what do you do, do you have a husband? So nikamjibu zote. Akaniuliza, sasa tulikwambia tuna diagnose nini? Nikamwambia ya. Akaniuliza, na sasa ukipata ni cancer? Yeah, just accept. Lakini bado back in my mind nasema hii si cancer.
Mhm.
Akaniambia, no, unfortunately it's cancer.
Mhm.
Akamwambia sawa. I didn't panic.
Wow.
Nikamwambia, ah, it's alright. Na nimesoma hapo grade 3, ni stage 3. Akaniambia, no, we cannot be able to rule out hii grade. Akaniambia ni mambo ya hormones, sijui something.
Uh-huh.
Kamuuliza, na mtu anajuanga aje stage? Akaniambia stage, you know when you go for the CT scan or the MRI.
Uh-huh.
So akaniambia, now the next thing ni kutumwa CT scan.
Mhm.
Nikaandikiwa barua niende CT scan. Wakaniambia niende Mathari. But on inquiry nikaambiwa huku kuna line kubwa, lakini nataka place yenye nitaenda nifanyiwe haraka haraka.
Haraka.
So my mind came, nikaulizia ulizia, nikaambiwa nikuje Upper Hill.
Mhm.
So I went to German Imaging, nikaenda nikafanyiwa CT scan ya tumbo na kifua.
Mhm. Mhm.
The results came out after 2 hours.
Mhm.
So nikaenda nikapewa results. Ah, si mimi nikasoma tena. He, nikaona he, kuna zingine sielewi, lakini pale naona conclusion. Hii metastasis of the breast, the lungs, something sijui kuna ingine nikaona haya.
Voice louder. Eh.
Nikaona, what is metastasis? Nikaingia Google. Nikaona ni cancer imetoka mahali pamoja ikaenda mahali pengi.
Yaani imeanza kuspread.
Yee.
Mhm.
I'm done. By then sikuwa na mtoi, nilikuwa nimeacha mtoi na mtu na msichana.
Mm. Na eh.
So mi nikabeba results zangu back to Nyeri. Kaenda nikapeleka. By then auntie yangu akasema sitaenda peke yangu. I went with her husband.
Mhm.
Nikaenda sasa tukaanza kuzunguka, ni kuanza process. So daktari, kuna daktari mmoja aliita anko yangu. I was just laughing, niko tu natembea nacheka nacheka nacheka, naenda nikiangalia venye wagonjwa wanafanyiwa chemo nini.
Mm. Ehe.
So, tukaenda na anko yangu, akaitwa na daktari mmoja. So my uncle came back but he looked sad. Kamuuliza, kwani umeambiwa nini? Akaniambia, we, huyu daktari akaniambia ati ukajua, yani ati ukajua venye hii ugonjwa imeenda, you're not supposed to be smiling at all.
Voice please. Mhm.
Hufai kuwa unacheka.
Ehe.
So nikamwambia sasa nikufe ama nijiue ama nifanye nini?
Hapo sasa nijiue kabla ya wakati. Ehe.
Ah, akasema ni sawa. Mimi nikarudi, daktari akasoma. Alikuwa anatoka Kenyatta anaenda Nyeri. Akasema sasa wewe, this is cancer stage 4. Unfortunately we don't cure stage 4.
We just treat you to prolong your life. Like tunakuweka kwa madawa usukume mpaka mahali Mungu atakufikisha.
Maisha.
There is no guarantee. Hakuna ati, si ati tunakwambia utapona. Hauponi. Unasikia? Hauponi. We are just trying to prolong your life. But stage 1, 2 and 3 mtu upona.
Okay. So now you've known you have cancer. Umeshajua uko na cancer na ni stage 4. Then from there sasa ulianza chemotherapy. Then sasa how did you go about it?
Now after that niliambiwa utaanza chemo immediately. Na ni huku tu NHIF will cater for it. I was like, ah, sawa. Mi nikaanza chemo.
Ngapi sasa?
6.
Hazikuku affect?
Mimi I was looking at, nilikuwa naenda chemo and I had appetite. I would eat. Unajua chemo ni like ni drip unapewa through mishipa. So me I would go, kulikuwa na viti za plastic na zingine ziko comfortable in a way. Me I would rush, natafuta ile yenye iko comfortable mahali.
Comfortable.
Then I would make mukimo in the morning, kale mukimo with me and kale fruits.
Ndio ukule.
Nilikuwa nabeba apple mbili, matunda ya damu na passion and then mukimo. Then I would drink 3 liters of water in a day. Unaona?
Ni effect ya hiyo dawa ama?
Hapana, me I just had appetite.
We.
So other people are vomiting. Tumekalisha na mtu hapa tunapewa chemo, anatapika na mimi nakula.
Aki wewe. Oh my God. Napenda positivity yako haki. Wow, you're so positive.
Hata daktari walikuwa wamenijua. Kuna daktari, sasa daktari angekuja angeuliza, wewe unafanya nini? Amka wagonjwa wakae chini. I was like, hey, nurse anasema, we huyu anapewa chemo. Like, hey, with all this appetite.
Umenichekesha haki.
Unajua chemo ilikuwa inaenda for 3 to 4 hours. So by the time 4 hours are done, mi nimemaliza chakula yangu.
Uko tu sawa yani.
Niko tu sawa.
Wanasemanga kama chemo inang'oa nywele nini?
So yangu sikuwa nimeshuka, ilikuwa tu nywele tu, like natural hair.
Natural hair.
So nikaenda round ya kwanza ya chemo. Ukipewa pale counseling unaambiwa chemo itakung'oa nywele. So I was like, ah, yangu itang'oka. Daktari akaniambia usijijaze, itang'oka. Hii chemo yenye unapewa hapa ni strong. I was like, ah, hata iking'oka ni sawa.
Ni sawa tu.
I went for the first round of chemo, nikaenda home. After kitu 3 days, ai, nikaenda kuchana nywele.
Zikang'oka zote.
Ikatoka. Niliweka kichana. Nilienda nikaweka kichana. Ai.
No,
After 3 days. Ai, nywele. Ai, nikaanza sasa kuifanya hivi, kuifanya hivi. Nilifanya hivi mpaka yote ikaisha.
I know. Oh my God.
Nikabaki like, na funny thing ilikuwa inang'oka huku, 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 na kuna place bado imesima, haing'oki, najaribu kuitoa lakini haitoki.
Imesimama. Kuing'oa yote sasa hii.
Ikabidi nimeenda kinyozi. Nikanyolewa sasa ndo ikafanya nini? Ikatoshana. Ah, sasa mi nikarudi. Wale watu wengine wamejicover na mawig nini, mi nilikuwa navaa earrings zile zinatoshana hivi na slay with my bad hiyo kipara.
Hiyo kipara yako.
Natembea naenda nafanya chemo, daktari ananiambia, "Hey, you look smart."
Eki.
Naambia, "Hey, thank you." Nilienda nikafanya chemo round 6. But there was something that was placing me so much. Immunity. My immunity was too low. Like before ufanyiwe chemotherapy mtu enda test ya damu. So mimi nilikuwa naenda nafanyiwa test ya damu. Napatikana even if I'm taking too much fruits, kitu ya kwanza sikuwa ikosa damu. My blood was between 13 to 14. Haikuwahi shuka 13.
Wow. Wow.
Unaona? But ikienda ipimwe immunity inafaa kukua between 5 to 10. But mine was always 0 point. So huwezi fanyiwa chemo ikiwa hivyo.
Very low.
Nilikuwa nadungwa sindano ya kuboost. Naenda nadungwa sindano ya kuboost immunity tena ina shoot inaenda 150.
Naambiwa sasa this one is abnormal. Tena ukisema ukae wiki moja tena ugoje ati ibalance, ukienda kupimwa tena inarudi. So nilikuwa tu na survive hivyo, naenda tu nafanyiwa chemo nini, six sessions zikaisha. So after chemo unaambiwa utaenda picha ingine ndo daktari wajue mahali shida imefika. I waited for around one month, nikaenda CT scan ingine. So I was like, ah, sasa niko poa, lakini matiti yenyewe bado iko hard. Iko hard na ishapata kidonda. And the kidonda was smelling, ilikuwa inanuka ni kama kitu yenye imeoza, na hakuna dawa ya kuosha. The more unapewa dawa ya kuosha hosi, the more inakuwa worse, inakuchoma, ina hivyo. He, mi nikaenda picha, nikaenda nikapigwa picha. Results kawaida after 2 hours zikatoka. By then I was with my friends, with one of my friend, tukaenda. He, nilikuwa natetemeka hivi, nimegoja hizi results. He, huyu nimo akaniambia, "We, let me read them first for you and then nikupatie." This lady, her mother was fighting cancer, so alikuwa anaofa tu kunipeleka juu yeye alikuwa ashazoea hosi. Results zikakuja, nikamwambia, "Hapana, kuja tusome na wewe." So mi nilikuwa najua daktari wanaendaga pale kwa conclusion. Hata sikuenda mahali pengine, nikaenda conclusion. Hey, nikapata, hey, cancer bado iko tena, naonekana niko na ovarian cyst, sijui imetoka hii lung imeenda the other lung. I was like, ni kuspread sasa from one lung to another, but the other breast still fine.
The cancer now imesha spread from here lung to another lung.
Hai, huu mrembo nikamwambia, ama we seek another second opinion. We went to Kijabe, nikaenda nikapata oncologist. I was like, nikaelezea story yangu na nikampea results zenye niko nazo. Akaniambia, looking at this, ati hizi results hazieleweki kama hii ni cancer iko kwa lungs ama ni blood vein, juu kuna difference. Cardiologist tu ndo anaweza soma hizo picha zenyewe, wacha results sasa, picha ndo anaweza elezea kama hii ni cancer ama ni blood veins. I was like, we ni oncologist, kwa nini haujui? Akaniambia, now the only way I can help you, you go back to where the CT scan was done, uende uambie wakuwekee your images in form of a video. Sasa ukuje nazo, I will call the cardiologist, alafu tutasoma pamoja.
Ndio mimi nita pamoja.
Sasa nikamwambia ni sawa. It was on a Thursday. So Friday clinic yangu ya Nyeri ilikuwa Friday, nikaenda ushago. I went back to my doctor. Same sentiments I was told at Kijabe, they were repeated.
Hivyo ndivyo doctor
Okay. What did I have to do? Go back to Upper Hill.
Hakuna. Yeah.
Nikaenda nikawaambia, I did a CT scan here, daktari amesema mniwekee hizi in form of a video.
Mnifanyie video.
Akaniambia ndio ukuje na disc whatever. Nikaenda nikakuja nayo. Nikamuuliza, is it taking long? Akaniambia like 20-30 minutes it'll be done. Mi nikakaa hapo, sinangoja kuwekewa disc nini video zangu, nimekaa tu. Hai, nikasikia jamaa ameniuliza, ati you are who? He's holding my results. Nikamwambia, Edith. Are you sure you came here for the CT scan? Nikamwambia, no, you are asking and you are holding the results. That shows I was here last week. Hi, I cannot find you in the system.
Ai,
Haupatikani.
umeenda wapi? Umedisappear aje?
Nimedisappear. They are not finding my results. Namuuliza, na si nilikuwa hapa hata Julai. I did another akaniambia ya Julai naiona, lakini ya December hakuna. That was December 2019. Kamuuliza, no, what are you trying to tell me? Daktari aseme haelewi kama hii ni cancer ama ni blood vein ama ni nini. Na nyinyi sasa mniambie. Nikamwambia basi nielezee venye zinasema. Akaniambia nao, hii inasema hakuna kitu chemo ilifanya. You need a stronger drug.
Yaani hiyo time yote ulikuwa unafanya chemo hujasaidika kabisa.
Sijasaidika, imenikula, imenimaliza. My tongue had turned black, palms had turned black, miguu ilikuwa imeturn black like si ya nywele.
I know. Nywele imetoka.
Ai, nikamwambia mtanipea. Akaniambia sasa what do I do? Akaniambia sasa the only option we can do, you repeat. Hatutakulipisha. Nikamwambia sasa wewe ukiambiwa urudishwe kwa radio mara mbili hizo hizo nini utakubali in a span of one week?
Akaniambia, "Sasa tutafanya aje? Si uende basi ugoje miezi ingine, lakini uende uambie daktari hii inasema urudiwe chemo." Mi nikabeba results zangu, nikarudi Nyeri, nikarudi Kijabe. Nikaenda nikamwambia venye nimeambiwa. So she told me, but okay, hatutaangalia hizi, tutaangalia way forward. Ati kuna treatment inaitwa Herceptin. Na Herceptin inakuanga ya ati inasaidianga kuprolong life. Unasikia venye naambiwa, si ya kutibu.
Ni ya kuprolong life.
It's kind of chemo.
Hiyo ndio inakupea maisha.
Yes, and you are going to do 18 sessions za hizo drips, whatever.
Uishi.
Very expensive, 2.7 million.
2.7 million.
Yes.
Watu tusichukulie maisha rahisi, imagine. We should not take life for granted. Imagine
2.7 million.
kuishi
Hey, nikamuuliza NHIF haiwezi lipia, akaniambia they do, but they cater for 8 sessions peke yake. So you are going to pay 10. Nikifanya 10, 150,000 after every 3 weeks. That is what I needed.
Na hiyo pesa inatoka wapi?
Ai, sasa si ni kuenda kufundraise kwa marafiki na nini? Nikaenda nikafundraise, ikafika 300,000, lakini yote nilikuwa napeleka alternative treatment. I didn't go for it. I got into one of the, unajua hii safari ya kansa, uwe peke yako ama ukiwa na watu wenye hawajapitia, haujuangi kitu. So kuna siku moja nilikuwa nimesikia tu nikiwa stressed, sielewi hii ni nini. I posted on Facebook, ikaenda viral. Unaona venye mtu nilikuwa nimesikia, "Ai, hata huyu mtoto naweza nyonga."
Unasikia mwisho. I know, depression.
I was depressed.
Pesa hakuna, unaambiwa hausaidiki, watu wamekureject.
Hakuna pesa, hii ni rejection, hauna kazi, hausaidiki na chemo.
Yeah.
So nikasema I wish, nilichukua simu yangu nikaandika Facebook, nikasema I wish I had the energy and I wish I had the guts. Nilikuwa sasa nimefika hapo, nataka nikasema huu mtoto wangu siwezi achia mtu.
Nitajiua na yeye ni muue.
Nilikuwa nimesema nitakanyonga na nijinyo na nikaandika Facebook.
Nichinyonge.
Ai,
Maskini.
ikatembea. Ikatembea. He, nikapigiwa simu na watu. Nikapigiwa simu na watu. You know, Kenyans are good people.
I tell you, I tell you, they are very good.
Kenyans are good people. Good people. I don't know who shared my number.
Yeah.
Nikatumiwa pesa, mashida yenye nilikuwa nayo si ya chakula, si ya nini. Ai, tukapata kitu. Nikasema, we. Na kama mtoto anaweza fanya mtu asaidiwe na watu hivi, ai, nitaishi.
Mungu iko.
Nitaishi.
Yes.
He, watu wakani encourage, nikapata new friends.
Wow.
Nikaanza kupata watu wamepitia. Huyu anakuja ananiambia, you know, I've survived leukemia, this is my 10th year. Mwingine anakuja, unajua mimi nilipata hiyo kansa ya matiti na blessed, this is my 6th year. Nasema haya, kumbe venye niliambiwa kumbe venye niliambiwa nitakufa after 3 months sitakufa.
Wow. So kumbe mtu anaweza ishi.
Haya, nikaanza sasa kuona life in another dimension. Nikasema, so people can survive.
Wow.
Hey, watu wakaanza kukuja, ananiambia, do you have any support group? Naambia sina. Akaniambia, hey, kuna group yenye naweza kujoinisha, it has cancer patients plus caregivers. So I joined.
Wow.
So guys would share their stories. Haya, unasikia, hey, mi nimesurvive, hey, nimesurvive colon, unauza, haya, kwani hakuna mahali kansa haiwezi guza? Hey, esophagus, hey, cervical, macho, mapua.
Yeah. Yeah.
Nikasema haya, kila pahali.
Kila pahali. Yeah.
Hiyo sasa kujoin hiyo support group ndio ilinipea morale. Nikaona
So that group is on Facebook ama you have your WhatsApp group?
we have a WhatsApp group and it is on Facebook.
Eh?
It is called Limau Cancer Connection.
Uh-huh. So are people many or
Yes, it's full.
ni wengi?
Ni wengi sababu iko na cancer patients yenyewe, iko na caregivers, iko na nutritionist. You see, it has doctors, iko na watu wenye wanaenda wanafanya treatment ya hosi, iko na watu wenye wanafanya alternative.
Wow, which is good.
So kuna mwingine yako tu amekaa anangoja siku ya Mungu.
So it helps a lot because you get so you get so many testimonies.
It helps a lot. That one, yes, that one changed my life completely.
Yeah. Wow.
Completely.
And let me ask you, so after umeshachanganya hiyo pesa, ulipata hiyo pesa ukafanya hiyo dawa very expensive?
Sikufanya, I started doing alternative treatment. Nilisema sasa hapa sikufanya.
Hukufanya?
Kitu yenye ilifanya nisifanye, there came around 3-4 ladies who had the same cancer that I had, blessed to lung.
Eh. The same story.
Wengine wamefanya surgery, wengine hawajafanya. They have done chemo, They have done radio, they've done surgery, they have done the same Herceptin.
And yet,
So the three ladies, they died.
Oh my God.
So I was like, hii kitu na mimi itaenda kuniua, sifanyi.
So that was when? That was when?
That was 2019.
Hujafanya chemo kuanzia hiyo time?
It was 2019 December.
Eh.
So nikasema, ai, these guys are frustrating me. Mara naenda picha zangu zimepotea. Oh, mara chemo hakuna kitu inafanya. Oh, uko na miezi 3 ya kuishi. Nikasema sitawahi kanyanga hosi. I started, okay, sitasema ni kukula vizuri, lakini nilianza kuangalia diet yangu, nikaambiwa, oh, usikule animal product.
Eh.
Nikasema mimi nitakuwa nakula kenye kiko available. Alafu naambia Mungu anisaidie, anisaidie.
Akusaidia. Hawakukata matiti?
Haikukatwa. Nilizunguka. Nilizunguka to around 4 surgeons.
Eh.
Nikiwa beg tu wanikate.
Wakukate. Wanakataa sababu ni stage 4.
Hata before ikuwe kidonda wananiambia, hey, sasa hapa ni 50-50 kukukata.
Eh. Eh.
You survive or you die. Mmoja akaniambia, but I don't deal alone, nitakupeleka kwa daktari mwingine, Dr. Nyongeza wa Texas. So by the time nilikuwa naenda kwa Nyongeza, nilikuwa nasikia kizunguzungu, nilikuwa naumwa na kichwa. I couldn't even stand for 2 minutes. Nikaenda nikamwambia, hey, na daktari, naye naumwa na kichwa na nasikia kizunguzungu every time I'm dizzy. She was like, niliona amerudi kwa drawer. Akatoa karatasi na biro akaniambia, hey, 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 this one shows it has gone to the head. Haya.
Imetoka kwa matiti na lungs imefika kwa, oh my God.
Imeenda kwa kichwa.
Ehe.
Akaniambia, we, hata before anything else.
Eh.
Akaniandikia, enda huku uende ufanyiwe CT scan ya kichwa.
Ingine scan. Ah. Eh.
My friend, acha nikwambie Evelyn.
Ah. Matiti eh.
Nilitoka hapo nje kuna dustbin.
Eh. Ukatupa hiyo nini?
Niliitika nikararua mara 4. Nikaweka, tangu hiyo siku sijaiumwa na kichwa. Nilipona hapo.
Na nikuulize, umesema unafanyaga alternative. What do you do?
So now mi ni mtu talkative sana, naongeanga na watu, I make new friends.
Eh. Eh. Yeah.
So watu wakaanza kuniambia, unajua hii ni mambo ya home, unafaa urudi kwenu ujue shida ilianza wapi.
Yeah, which is good. Eh. Eh. Eh.
Wengine wananiambia, hey, ni kukula vibaya, this is demonic.
Eh.
So I tried, I started na kuanza na maombi, naona ai, hakuna venye kuna kuja.
Eh. Eh.
Naenda maombi, nasikia huku leo nimeombewa, nasikia nimezunguka kanisa kama 20.
Yeah.
Yani with cancer you can do anything to survive.
I know, yes.
Nikazunguka, nikazunguka.
Uh-huh.
So siku moja nikapatana na jamaa mmoja, mzee tu, nilikuwa nikamwelezea tu shida zangu, akaniambia, hey, na mimi najua jamaa alipona prostate stage 3. Akaniambia he was taking supplements.
Uh-huh.
So I was like, I would like to try. Ni pesa ngapi? 40,000. I was, kwani ile kutibu kansa ni pesa mingi aje?
Uh-huh.
Nikasema, ai, wacha kwanza nitafute pesa, nitaenda.
Nijaribu, yeah.
Ni kujaribu tu, kila kitu ni kujaribu. So kumbe this mzee gave the jamaa my contact. So the guy started calling. Nikamuuliza, mnaanza na pesa ngapi? 40,000. So I was like, ai, haiwezi kuja chini ya hiyo. Mimi kama mwenyewe sahii sina chakula, hata ni kustruggle na struggle sina. Saa hizo nishatoka ushago, nisharudi Nairobi.
Yeah, kuhustle sasa.
Nika rent hao kuha. Yes, niliona sasa kule kwetu ni zone ya baridi.
Yeah.
Alafu unaona with the open wood nini, nikaona weather ya Nairobi ni better.
Eh, eh.
That is what made me sana sana nitake tu kurudi juu kule ni kwa majani chai nini, baridi ni mingi. Nikaona inanimaliza kila saa, pneumonia, pneumonia, pneumonia. I came back. Nikarent kahau na mtoto wangu simwachi nyuma. Nikaanza kuhustle. My high school classmates walikuwa wananisaidia kunirushia kale, my cousins would chip in here and there. Nikasema na huyu jamaa si nitaenda, si tufuatane tuende anionyeshe ni nini hiyo.
Uh-huh.
Saa hizo I had 1000 with me.
Uh-huh.
Nikamwambia we tuende tu niende nikaone huko then nitakuja.
Ah.
Hey, tukaenda, nikaenda nikapata ni kampuni. It's an international company. It's just found in Nairobi. It's okay, it's international, imetoka supplements zenyewe ni kutoka Malaysia, lakini sasa hapa Kenya wako na ofisi moja Nairobi.
Nairobi.
Hey, nikaenda nikaambiwa hizi ni za kuboost immunity, hii itakusaidia. Saa hizo kidonda yangu ilikuwa inaoza na inamwaga maji, like hata nikikaa hivi singevaa nguo kama hii ya bright color, ningevaa tu mavitu za black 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 ndo sababu maji inaacha ma stains.
Sababu maji ikimwagika itaacha stain.
Nikaenda nikaambiwa, "We, na unajua hii itakusaidia hata kukausha kidonda nini. Ni supplements tu zimetengenezwa, ni kama tu chakula zimetengenezwa, they have nutrients nini." Eh? Nikamwambia muhindi mwenye nilipata, nikamwambia, unajua mimi hata niko tu na 1000. Yaani muhindi tu aliniangalia hivyo akaniambia, "Hey, na this lady looks so positive about life."
Aki.
Akaniambia, "You know, with your age you can get well. They say stage 4 doesn't cure, but when I look at you, we utapona. Uko na miaka ngapi?" I was 32 years. Akaniambia, "Nitakupea supplements worth 29,000. Uende utumie
Just for free.
free of charge."
Wow, this is how God works.
Free of charge.
Wow.
He, nikapewa supplements. Nilikuwa nakohoa by then. Hai, nikaenda nikakunywa supplements one week. Haya, nikaanza kukohoa, nikaacha kukohoa. Nilikuwa singepanda kutoka first floor hadi third floor.
Ulikuwa unachoka choka.
Nilikuwa nachoka na hema nini. Hai, siku moja nikasema huko kwenda ni eighth floor. Nikasema siwacha nijaribu kupanda stairs. Haya, nikatembea kutoka ground floor hadi eighth floor, nikasikia haya.
Wow.
We, so these things can work. Hey, I finished my first dose. I went back there. Kamwambia zimeisha.
Na matiti ilikuja ikakuwa vizuri.
Sasa matiti by then ilikuwa inamwaga maji. Alikuwa amenipea one of the supplements, a mushroom supplement. Akaniambia, "This one you'll be sprinkling. Unalala hivi, then you sprinkle on your wound."
Una
You know it dried up.
Ikakauka vizuri.
Ai.
Hey, wow.
Matiti
Today I've learned something new. I've never known.
kitu ya kwanza, I told you I was smelling.
Smell ikaisha.
Nilikuwa nanuka like there is a day nilikuwa nimeingia mat from Wangige to town. So unajua tu kuna tusichana twingine tu slay queen tu twa Nairobi.
Yesu atuone, Yesu atusamehe.
Na Yesu awasamehe, ni sawa tu juu hawakuwa wanajua shida yangu.
Hawajui.
So waliingia, mi nilikuwa nimekaa kiti kama hii, wakaingia nyuma yangu. Msichana mmoja akasema, "Ai, na hii gari iko na inanuka ni kama mtu amebebea dogi nyama." And you know, ni mimi mi najua nanuka, lakini wao wanasikia mtu amebebea dogi nyama.
Dogi. Yeah.
So the other lady told her, "Hey, and you are so sensitive. Hata sikuwa nimesikia. Sasa ndo nimeanza kusikia." Wakaanza kufungua madirisha nini nini. Do you know, ilibidi nishuke, nilishukia West nikatembea hadi town mguu.
Sababu sasa unaona ni kama unafanya watu wakuwe uncomfortable na and you are like na wakijua ni mimi.
Nilikuwa naingia gari, nilikuwa naingia gari, unasikia mtu anaingia. Akikaa hapa next 2 minutes ashapotea.
Yeah, anasema kuna kitu inanuka hapa.
Kuna kitu nikasema nitachange nikae hapa mbele. Nikaenda nikakaanisha na dereva mmoja. Siku moja akasema ati, "He, na kwani umetoka mahali kulikuwa kunapikwa nyama?"
But even them we cannot blame because our joy, they don't know what is going on.
Nikamwambia, "Umetoka mahali kulikuwa kunapikwa nyama?" Nikamwambia, "Nimetoka sherehe mahali." Sasa hizo naruka.
I like the way you are positive.
Alafu siku moja nikaenda salon. Sasa hizo ni siku yenye nishaanza sasa kulea dread. Nikaenda salon. Sasa kulikuwa kuna tu na kijana mmoja nilipata, but wanafanyanga kazi like mademu wawili na jamaa mmoja. So jamaa akaanza kuniosha nywele, na hiyo siku kulikuwa kumenyesha, ni Githurai. So the owner of the salon came, akaniambia, sasa si kijana ameniosha na yeye sasa anitengeneze. Akasema, "Na Githurai kukinyesha kuna dukaga vibaya, sikia ni kama panya imeoza."
Sasa nakuulizaje, tukielekea kumalizia, ulikuja sasa kidonda ikapona,
Nilikuja kidonda ikakauka, ile uchovu ikaisha, ile kuhema ikaisha, ile immunity yenye ilikuwa inanisumbua ikarudi normal.
ile uchovu ikaisha.
Like, so unaona watu wanakufa na COVID, niko tu. I'm fine, I'm hustling.
Imagine.
Mi nauzanga vitu online.
And then, yes.
That is the current hustle that I'm doing. Ukitaka vyombo, ukitaka vitu za kulalia, anything.
And sasa hizo supplement, do you know the names ama how many do you take? Do you have some?
Yes, I have some. I use around 6 supplements. I have some on my bag.
Okay, kindly show us.
I think I can show you some. Although nilikuwa nimebeba tu juu saa zingine naendanga nasikia kuzikunywa. Unasikanga tu ukisikia kuzitumia once in a while.
So utumii every day ama how many times?
Unatumia every day. Like this one.
Kama
This one is a mushroom. Mushroom.
Mushroom hii inaitwa Yeah.
Yes, inaitwa Ganoderma. DXN is the name of the company. Lakini jina ya mushroom inaitwa Ganoderma Reishi mushroom. It's a combination of 6 mushrooms. Alafu sasa it's in form of powder form. Nimeitumia, it has a scoop in it. Naona venye inakaa.
Ah, sasa unakunywa kwa maji ama?
Unakunywa kwa maji. So me I shota 2 scoops or 3 scoops in the morning, jioni, saa 7 nikitaka.
Oh, I can see.
Unaweka kwa maji kidogo, maji yenye ni warm, then you unakoroga, unakunywa.
Then unakunywa, unakoroga.
The same same thing ndo naekanga kwa kidoda.
Hiyo.
Yes, niko nayo kwa nyumba yenye naekanga kwa kidoda na kuanga nimetoboa kaka tumashimo hapa, then nafunika, then I will lie this way na sprinkle kwa kidoda. Ndio ilikausha kidoda wangu hii yenye unaona hapa, ndio ilikausha.
Wow.
Then they have this one, it's called Spirulina. Spirulina ni ya kuongeza nutrients kwa mwili. It has so many nutrients yenye mtu anakosa kwa mwili. Hii mtu mwenye hata amelazwa hospitali na haezi kula, hii inaweza mfanya survive for a full month bila kukula.
Wow.
This one, it has so many nutrients in it yenye tunakosa kwa chakula.
Na
Na hii kazi yake ni ya kuosha ile uchafu yote yenye iko kwa mwili.
Iko kwa mwili.
Anyone can take, whether you are sick, whether you are sick, nimewafanyia advertisement, whether you are sick, whether you are healthy, hakuna mtu hawezi tumia hii.
Hao watu wanafaa kukulipa. Umewafanyia nini? I know. And this one?
Si hata mwili tunaoshanga na juu, lakini sasa ndani uoshi.
Hapo sasa.
Umeishi kuoga juu, lakini mwili ndani uoshi. This one, it's called a Gano massage oil. Hii nayo ndo natumianga. Unajua kidoda, mtu akiwa na kidoda venye you crack. So akaniambia badala ya kutumianga mafuta ya ng'ombe, be using this one. So hii ni mafuta yenye napaka kwa hiyo skin, napaka tu round do kidoda kwenye ilikuwa ina crack ikisonga, inasaidianga kidoda ina stop, iwezi crack, ina stop, iwezi crack beyond that.
Ina stop. Wow. Wow. Hey, this is so amazing. I hope you have helped so many, so many out there.
And there are so many, sio hizi tu, ni mingi.
Yes, there are many. So mtu akitaka ataenda kuvisit huko, ataenda huko, yeah.
Ataenda kuvisit. You even go to their website, Google, utawaona.
Yes. Yeah. Hey.
Amazing.
Amazing. So for 2 years haujatumia chemo, ni hizo tu supplements zenye ulikuwa ukitumia.
For 2 years wacha hata kutumia chemo, sijakanyanga hosi.
And you are well, hakuna uchovu.
Sijameza, okay, siwezi kosa ati nimemeza ka painkiller kamoja tuwili.
I know, hiyo ni normal hata kwa sisi.
It's normal, lakini sijakanyanga hosi, sijailazwa hosi.
Yes.
In fact, juzi daktari mmoja mwenye alikuwa ananitibu Nyeri, after I shared my story on the Trade Smart, alikuja inbox akaniuliza, "Hey, we Mama Ethan, are you the Edith we were treating at Nyeri Lipalo?"
Bado unaishi?
I was like, bado she was like, bado unaishi? Eh, niko tu.
Na wacha nikuulize before we finish, unajua someone somewhere maybe ameambiwa ako na cancer na anaweza taka kujua hizo supplements, your testimony can help someone.
Sure.
Hizo supplement unatoa wapi, ziko wapi? Maybe you have the number.
Anyone that wants the supplement, you can contact me, ama unaweza enda nyumba inaitwa Rehani House.
Rehani House iko wapi?
Yes, iko junction ya Kenyatta Avenue na Koinange Street town.
Tao.
Hiyo building inaitwa HFC, iko na banki ya HFC. Unapanda huko juu hadi 8th floor, inaitwa DXN Company International. You can even Google, they have a website. You can Google. There are so many testimonials, not just from Kenya, even from outside Kenya, people who are healed of diabetes, arthritis. Yes, people who are healed of stage 4, whatever, cancer. Yes. Ziko, and they are working miracle.
And
Lakini tunaweka Mungu mbele. Juu unajua kila kitu ni Mungu tu.
Yes.
Unaweka Mungu mbele, unazitumia, then your faith.
Wow. And ulisema kuna group ya hiyo group ya WhatsApp ama ya Facebook, maybe mtu anaweza taka kujoin that group so that maybe akue pia asikie counseling from others ama their testimonies ama their experience.
Sure.
Hiyo group anaweza pata aje?
Hiyo group ukienda pale Facebook uandike Rimau Cancer Connection.
Rimau?
Limau Cancer Connection utaipata, ama admin wake, the mwanzilishi wa hiyo group anaitwa Nancy Githoitho, unaweza mtafuta. She's an activist.
Unaweza mtafuta pale Facebook ama unaweza nitafuta, najiita mamake Ethan, I can direct you, ama unaweza nipigia namba ya simu yangu 0721 972788, I can direct you. Ama ni WhatsApp, then nikutumie link ya kujoin.
Okay, thank Yeah. Wow, that's nice.
Yes.
Ama mtu akikutaka pia anaweza kaniuliza mimi, atakupata rahisi.
Yes, kabisa.
Na nikuulize sasa, umesema unafanya biashara. Unafanya biashara gani ama unazifanyia wapi?
Sasa mimi biashara yenye nafanya online. Niko na group. Niko na group pale Facebook, nimefungua tu juzi haijakaa. Najiita Eddie's Online Shop. Niko na ka WhatsApp group nilifungua nikaongeza marafiki, so they promote me. Wewe mwenye uko kwa ofisi unataka duvet, unataka hotpot ya kubeba chakula, you want fruits, yani kila kitu. Wewe ukinituma mi naenda na sauce na kulete, si ni kafaida tu, najitafutia kangu kadogo. Kama uko outside Nairobi unatuma kafare, you pay before delivery, sababu sina capital ya kwanza.
Huyu mtu si ako positive. Yani, thank you so much. I like your spirit.
Thank you. Thank you.
I like the way you are so positive with this life. And imagine utaishi sana, utaenda mbali na Ethan.
Nitaenda mbali. Eh?
He's so handsome.
Yes, kabisa.
Utamlea. You are not going to die.
He's now 2.5 months.
You Wow.
Kumaanisha venye niligonjeka nikiwa na mimba, I have fought for 3 years.
Cancer.
Yes, stage 4. Na walisema nitakufa after 3 months.
Imagine.
Imagine.
Na bado unapumua.
Bado niko.
Thank you so much for watching. Hey, God is so amazing and God works, God does miracles.
Yes.
Kama uliambiwa utakufa, usikubali.
Amini Mungu na uombe sana sana sana, maombi muhimu.
Yes. Yeah. Yeah. Huyu ako hapa na stage 4 cancer na matiti haiinuki.
Ona nywele,
Ona nywele.
ona dread.
Ona dread. Ati wanasemanga watu wa stage 4 cancer hawakuangi na nywele. Ndio hiyo dread.
Kuna mwingine aliniambia, wewe unajua mtu wa kansa sasa hii stage 4 anafaa kukua akifungwa diaper. I was like, we.
Thank you so much. Don't forget to subscribe and share and comment this amazing story.
Sure.
Thank you so much for coming.
Thank you. Thank you too.
Thank you.
Thank you.
Yeah.